Baada ya kuzinduliwa jana Aprili mosi na kukagua mradi mmoja wa madarasa, leo Mwenge wa Uhuru umeendelea na ziara ya kukagua na kuona miradi mingine minne ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani, ukiwamo mradi wa ujenzi wa tenki la maji. Baada ya kukagua mradi huo na nyaraka zake, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Abdalla Shaib Kaim akaridhia kuweka jiwe la msingi kisha kutoa rai kwa mkandarasi na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mtwara MTUWASA.
Nawaomba tuzingatie muda na baada ya kumalizika mtupigie picha na mtutumie ili tujiridhishe kama kweli umekamilika kwa muda. Lakini pia niombe mamlaka yetu ya maji iendelee kuboresha upatikanaji wa huduma hii ya maji kwa wananchi wote. Iwapo kuna tatizo, kama hakuna tatizo, tujitahidi kuona kwamba maeneo yote ya wananchi katika maeneo haya yananufaika na mradi huu wa maji regardless kuna chochote kilichopo. Naomba nitoe tamko kwamba maji yapatikane kwa uhakika kwa maeneo yote, kwani wote ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wanastahiki haki sawa kupata huduma hii inayotolewa na serikali ya upendwa.
Faida za mradi ni kama ifuatavyo: kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama maeneo ya Mangamba, Mtawanya Airport na baadhi ya eneo la Mambaye. Namba 2, kupunguza au kuondoa mgao wa maji kwenye maeneo husika. Namba 3 ni kuongeza upatikanaji wa maji kwenye eneo la uwanja wa ndege.
Awali kiongozi huyo wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa alikagua na kuweka jiwe la msingi mradi wa ujenzi wa barabara ya Mitengo hospitali yenye urefu wa kilomita 1 inayojengwa kwa kiwango cha lami na mkandarasi Makapo Constructions kwa gharama ya shilingi milioni 500.
Mwenge wa Uhuru umekagua nyaraka, tumepitia nyaraka mbalimbali ili kuangalia uhalali wa kilichopo kwenye maraka na uhalisia wa mradi. Tumeangalia matumizi ya fedha na uhalisia na muonekano wa mradi wenyewe. Tumeangalia nyaraka za malipo pamoja na nyaraka mbalimbali. Lakini pia Mwenge wa Uhuru umekagua juu ya mradi wetu wa barabara. Kwa hakika kutokana na kile ambacho tumekiona, matumizi ya fedha yapo vizuri. Kwa kweli mradi ni mzuri na mradi una ubora na umekidhi vigezo.
Mpaka sasa mradi umefikia asilimia 80 ya utekelezaji wa mkandarasi anaendelea na utekelezaji wa kazi za ukamilishaji zilizosalia ambazo ni kukamilisha kipande cha barabara cha lami na matoleo, ujenzi wa mifereji, kuweka alama za barabarani.
Wewe na usingie sana. Una kamera kubwa ya uzumu tu.
Mkandarasi hadi sasa ametumia muda wa miezi 5 na siku 10 sawa na asilimia 66 ya muda wa mkataba.
Ni mradi ambao unaendelea vizuri, kazi inaendelea kufanyika na tunategemea ukamilike ndani ya miezi 2 ili wananchi wapate huduma ya maji.
Miradi mingine iliyofikiwa na Mwenge wa Uhuru leo ni pamoja na mradi wa kiwanda cha kutengeneza mikate wa kikundi cha vijana na mradi wa kiwanda cha kubangua korosho mtaa wa Reli.